Hello, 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 everyone. My good fans, my beautiful fans, my handsome fans, my strong fans. Yeah, I really love you all. I love you people all. You are good people here for this channel. Nyinyi ni watu wa maana sana sana sana. Sasa wacha nikuelezee mazuri. Nilikwambia itakuramba na inazidi kukuramba. Wambui finally speak my mind. Exactly what I told you. Na uliniambia naona wivu na wewe. So I want to address you after Wambui addressed you. Answer, Wambui answer you. Hajakuanza vibaya. Amekujibu maturely. Amekujibu perfectly. Amekujibu. Wambui is very intelligent lady. This is a genius lady. Sasa kama msichana ambaye ulimnunulia vitu ndiye anakuongelesha hivyo, si ufikirie. Mimi sasa hapa tunaongea kama watu wakubwa, kama wanaume. Tuongee points. Hapa kuna mambo sijui na kuonea wivu, sijui na kuonea nini. Mimi siwezi kukuonea wivu juu sitaki Wambui. Mimi simtaki. Sasa hakuna haja useme na kuonea wivu. Hapa we need to speak the reality and you need to take it serious. And if kama kitu kama hii mwanaume yote hii dunia, hata Baba Kafue hawezi tongoza mwanamke hiyo venye ulikuwa unamtongoza. Hawezi. Baba Kafue ni kitompi, but hawezi tongoza mwanamke venye ulikuwa unatongoza. Sasa wale walikuwa nakupeleka na maji, oh, you don't give up, oh, endelea hivi. Walikuwa nazidi umeona dunia, usidhani kila mtu huyu anakuambia oh, good boy, eh. Pumbavu. Oh, sijui, oh, sijui, umefanya vizuri, eh. Keep on moving, mambo atakubali. Shenzi. To keep on moving, oh, oh. Wanakudanganya bwana. You need to listen to some people, especially men. In terms of kutongoza wanawake, mwanamke kama Wambui maybe atasema yes, keep on moving, oh, wacha wao wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge. Sio hivyo, hatuwezi jinyonga. The thing is, the approach was poor. The approach was poor. Which approach? Which approach am I talking about? The people who told you to do that imeweka ikurambe, kwa sababu hiyo imetuprove that umedisappoint all your tribes. Sijui wewe ni Mjaluo, sijui wewe ni Mkisii, sijui wewe ni Mkale, sijui wewe ni Mkikuyu, I don't know. But the people who push you to do that, they disappointed you. I told you from the word go, if you love someone, if you love someone, na uko serious, you love someone, especially a lady, you love, Wambui is very beautiful. So vitu za aibu aibu usilete kwa kamera. How can a serious man, mature man, aende kwa shop, anaenda kufanya shopping, atanataka kusurprise a lady? Which type of surprise is that? If you want to surprise a lady, my friend, go off camera. Sisi tuone tu, ai, tu surprise hata sisi. Msurprise nje ya kamera. Sasa nyinyi mkiwa pamoja, mnataka kufanya wedding, tu surprise mbele ya kamera. Ndio tutakuwa na furaha. Hakuna mwenye anakuonea wivu. Sisi hatuwezi oa Wambui. Mimi siwezi muoa. Ni wako. Lakini which approach are you giving her? Unamwaibisha ama unajua? Let me tell you, if you're a man outside there, or if you're a girl outside there, ukiwa na girlfriend yako ama bibi yako, ufai kumquarrel mbele ya watu, mbele ya umati. Hata ukimquarrel mbele ya umati ni unamdharau, tena unamwaibisha.
Sana. Bibi yako usiwahi, hii nakuambia, hata hujasema, sijasema, umesema, umefanya. Bibi yako akikukosea usimuunganishe na watu wa kwao. Aseme kukosea sasa, wewe ni uje kama watu wa kwenu, wewe ni uje kama mama yako. We need to avoid things like that. Unaelewa? So ina maana hizi vitu ulikuwa unazifanya. That's why I said, he said they were joking or you are doing content. You are a comedian. That's why I said that. And you ulikuja kamera ukasema mimi nakuonea wivu. Which is so wrong. I was not doing that. Mimi nilikuwa na kuadvise tu ili you style up. Unafaa ujue au kukokatia msichana unafaa ujue. Eh? Mtu gani, dunia gani, hata mtu mpumbavu kaila gani, mtu gani hii dunia anaweza jitokeza kwa kamera, anadanganywa na watu wengine, anapushiwa, we endelea tu, endelea tu, endelea tu. Ah, it's not good. Hiyo is either unapea yule msichana aibu, anakuwa na aibu, ama wewe ndio unajiangusha, you are degrading yourself. You are degrading yourself. So mimi nasema hivi. Nasema hivi. You have another chance. You need to style up on this second chance. Can you shut the fuck up? Everything that you have done. Come clear. Don't even come online tena tunatuambia, oh, ambao tena sorry. Na naona ulijibu. Na pumbafu. Usi sorry. Usiseme hivyo tena. Usikuja hapa kureply Wambo mbele ya kamera na uko na namba yake. Mtafute. Vile vile nilikwambia, a serious man ambaye ameona msichana ni mzuri, karembo, mzuri, anazaza mtoto wa supu wa supu. Fanya hivi. Mpige simu. Hello. Uko wapi? Niko hapa Karen, niko kwa floor number 6. Ya hiyo nyumba ambayo hapo President Ruto alikuwa anaishi ya Kahama, kuja hapo chini kwa second floor. Ambao anakuja. Umefika wapi? Ah, nimefika hapa bwana. Uko I love you, I love you. Nilikukosea pale online. Nilikuwa nakutongoza live on camera. Sorry. Twende Hilton Hotel. Chigili chigili chigili. Unaenda pale Hilton Hotel. Mnakaa pap, mkishakaa. Haya. Usiulize msichana unataka kula nini, hiyo ni upumbavu. Mwambie leta menu, hata usiulize menu. Usiulize menu. Acha msichana adeal na waiter, waitress, adeal na yeye huko. Kwa sababu unaenda mtu hotel, unaanza kumuuliza unataka kula nini? Leta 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 waitress, leta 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 menu, leta menu, leta menu. Unachagua nini kwa tizi? Unachagua nini? Msichana akichagua mbuzi, unamwangalia na macho mbaya kama macho ya hyena. Usifanye hivyo. Wacha msichana akienda hotel adeal na waitress. Hata akiitisha kuku 10 fried full. Angalia na ukule tu, kuna matako yako na ndani, usiguze na mkono, kuna tu na ndani. Sema tu, eh. Kama huna pesa anza kutext, usipige simu, anza kutext. Anza kutext marafiki zako. Oh, niko na kademu yangu hapa bwana, amechagua kuku 10 full. Text na usiongee. Kama umejitokeza umependa huyu msichana. Ukishamaliza kukula, nadhani chakula utaweka 15,000, hiyo ni lunch peke yake, 15,000, hiyo ni lunch. Sasa mkimaliza, mwambie, ah, mrembo, sasa tumemaliza, chukua hii 25,000, hii ni transport. Na uende nayo nyumbani. Tuonane, si tuongee kwa simu tena, tuongee, tuongee, hey, bye bye. Ukishatoka hapo, anza kupiga nduru. Anza. Anza kupiga nduru, umeibiwa. Umetumia pesa mingi kwa huyu msichana. Anza kupiga nduru pesa yake. Umependa 15,000 kule, hiyo ni chakula peke yake. Hiyo ni one time eat. You eaten one time. Transport 25,000. Hiyo ni pesa ngapi? 40. Ukitoka hapo, usipande gari.
Tembea na mguu kidogo uvuke barabara. Anza kupiga nduru. Anza kupiga nduru, sema huyu msichana amenikula pesa mingi. Ukifika nyumbani, block. Block. Kama umempenda hautamblock. Utamuita tena breakfast. Unafaa ufanye hivyo, lakini hii maneno kukuja online hapa unatuambia umependa mtu amnunulia vitu unaenda kumsurprise. Hiyo ni ujinga in the highest order. Otherwise, continue subscribing this YouTube channel.